Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante. Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konki TV? Hope yangu kubwa uko vizuri kwa ajili ya kuendelea kupata habari zetu tofauti tofauti ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, kama utakuwa uko vibaya kwa namna moja ama kwa namna nyingine, so Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa uharaka uweze kurejea katika hali yako ya kawaida kabisa, ili uweze kuendelea kuzipata zile updates zote ambazo zina bang na kutrend kwenye social network kupitia channel yako pendwa kabisa kuitwaga Bongo Konki TV. Yes, kama unachungulia kwa mara ya kwanza kabisa Bongo Konki TV na bado haujaungana na sisi kuwa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndio hii hapa. Fanya kama kulibonyeza hilo neno, then itatokea alama ya kengele na pia ibonyeze. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Lakini pia ni ruksa kwa shtua shikaji, kwa shtua wana, kwa shtua raia wote ambao wanawishi na wao wawe ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu tofauti tofauti ndani ya Bongo Konki TV pale tu ambapo sisi tutakuwa tunazitupia. So waambie ubonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe and then inatokea alama ya kengele, nao pia waibonyeze, kwa sababu wakifanya hivyo notification zote zitakuwa zinafikia kwa muda mwafaka pale tu ambapo sisi tunatupia kitu chochote ndani ya Bongo Konki TV. Yes, bana, kwa siku leo nimesogezewa story ambayo inamhusu mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanadada, namzungumzia Zarina Hassan alimaarufu kama Zari the Boss Lady. Unajua zile, yes, unamfahamu kama mzazi mwenzie na msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea plus 255, nazungumzia Tanzania. Unajua zile, yes, namzungumzia nyota muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul alimaarufu kwa jina la Diamond Platnumz, mzazi mwenzie na Zari the Boss Lady ambao walibahatika kupata watoto wawili katika mahusiano yao ya kimapenzi, lakini pia mahusiano yao hayakuenda mbali sana, wakawa wameachana, kila mtu akawa na deal na mipango yao. Mungu aliwabariki na kuwajali wakapata watoto wawili, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Unajua zile, yes. Sasa sababu kubwa ambayo ilipelekea wakaachana ama kutengana, sababu ambayo alizungumza Zari the Boss Lady ni kwamba kikubwa Diamond Platnumz alikuwa anamchiti Zari the Boss Lady, na ndo sababu kubwa ambayo ilifanya mahusiano yao yakavunjika. Na ikumbuke mahusiano yao yalivunjika mwaka huu, mwanzoni mwa mwaka huu, kwenye ile sherehe ya wapendanao, na pia mahusiano yao yalivunjika kupitia page ya Instagram ya Zari the Boss Lady pale ambapo aliposti ua jeusi, unajua zile akiashiria kabisa sasa hivi hakuna mapenzi ya aina yoyote yeye na baba watoto wake Diamond Platnumz, unajua zile, wakawa wameachana kidesign kama hichi hapo. Na Zari the Boss Lady alikuwa akifanyiwa interview kadha wa kadha na akawa anafunguka kabisa sababu kubwa ya yeye kuachana na mzazi mwenzie ni kwamba mzazi mwenzie alikuwa anamchiti. Maisha yameendelea na Zari the Boss Lady amekuwa akiishi yeye kama yeye kama single mama na akiwa anaendelea kuwalea watoto wake ambao amezalishwa na Diamond Platnumz pamoja na wale watoto ambao waliachwa na yule mume wake wa kwanza. Unajua zile, yes, Zari the Boss Lady amekuwa single kwa muda mrefu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na story mingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa kuhusiana na Zari. Yes, competition tunaiona kati ya Zari na Mange Kimambi, mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sisi point yetu sio hiyo, tunaachana na hivyo vyote, tunadili na kile kitu ambacho tunataka kukizungumzia kwa siku ya leo. Yeah, sasa kitu ambacho kimewashtua watu wengi ni pale ambapo Zari the Boss Lady leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti ujumbe, unajua zile, yes, ujumbe kwa lugha ya Kiingereza, lakini ujumbe ulikuwa na maana ya kwamba Zari the Boss Lady anatafuta mwanaume wa kumwoa ambaye ataweza kuwa handle wale watoto, nikiwa na maana ya kwamba kuwalea wale watoto kama baba bora kabisa, unajua zile, yes, ameishi kwa muda mrefu kama single mama, sasa hivi anahitaji kupata mwanaume ambaye atawajali watoto na kuwapenda.
By the way, Zari ameweza kufunguka na kusema kwamba tokea ameachana na baba watoto wake, namzungumzia Diamond Platnumz, ni kwamba ameweza kuchiti na wanaume kadha wa kadha, lakini pia right now anatafuta mwanaume ambaye atakuwa ni baba bora ambaye pia atamuoa ili aweze kuyavaa yale majukumu ya kuwalea wale watoto ambao wamezalishwa na Diamond Platnumz pamoja na wale watoto ambao alioachiwa na yule mume wake wa kwanza, namzungumzia marehemu Ivan. Unajua zile, yes, unafahamu hapo watoto kama watatu hivi, so kama na wale watoto wa Diamond Platnumz wawili, kwa jumlisha unapata watoto watano, unajua zile. Sasa anahitaji kupata mwanaume ambaye ataweza kuhandle hiyo familia na kuitunza na kuwa kama baba bora, aweze kuwalea wale watoto katika misingi ambayo inatakiwa. So kwa mwanaume yoyote ambaye ana vigezo hivyo ambavyo Zari anavitaka, anaweza kama akutupia Karata yake and then akajaribu kuangalia huende kama ni bahati yake, alafu akamchukua mtoto mrembo, mtoto mzuri, mtoto mashara, mtoto kaumbwa kaumbi.
And then ni mwanamke ambaye ana miradi yake, unajua zile yes. Sasa mpaka amefikia hatua ya kusema kwamba anatafuta mwanaume mwenye vigezo kama hivi hapo aweze kumuona kumweka ndani kabisa. Sasa kwa mwanaume yoyote ambaye anawishi na anaona kabisa na vigezo vile ambavyo Zari the Boss Lady amevisema, anaweza tu kujaribu karata yake and then akamiliki mwanadada Zari and then akaendelea kuwalea watoto kama watoto wake.
Yes bana, siku zote wanasemaga mjumbe hauawi, lakini pia huwa wanasema hivi.
Vigezo na masharti huzingatiwa. Yes, now let me sign out. Next time. Bye bye.